Yeah.
Yeah.
Elephant.
Waga nikawa ni bigi kushinda trunk.
Elephant dick.
Ah, you guys, hapana.
You guy,
At least sema ya punda ama farasi jo, you guy.
ya punda unajua ni more fire.
Na isikue yote ati big hivo inakuwa.
Mm? Mm. Ah, si big hivo, kwa unono tu. Unajua raia waga zinatafuta na linga refu. Na linga refu isaidiagi. Width ndio inasaidia you guy. Width.
So kabla tuanze show lazima tukuulize jo, usha join Linebet? Linebet.com, your ultimate betting company for sports and casino excitement. Na ukitaka kujoin, of course kuna hiyo promo code. Promo code ni EKONENE.
Iko Nini.
Na ukibaki umeseti unapata 100% free bonus. Na hii bonus pia inakuja bila tax. Na pia usisahau jo, winnings zako pia zinakuja zikiwa tax free. So ukiamua kuwa timu yako inashinda, inashinda, na pia ile do inakam kwa mfuko pia ni pesa tamu, si ndio?
Pesa tamu sana you guys. Nilikuwa amenishaka kula you guy. Ah, line bet inaokolea you guy. Hiyo tax wakitoa you guy inabamba.
Yeah, so usisahau vile tumesema, linebet.com, promo code ni EKONENE.
Iko Nini.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafreeka.
Rapcha scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na mental health ya raia isiyo ya kawaida, you guy.
You guy. Mm?
Unaendeleaje jo?
Ah, you guy, nilikuwa nimeenda hospitali check up, nilikuwa nimekuja hii area yenu. Hapa South B you guy.
Kunatokwa na usaha.
Zi ai you guy, you guy cheza chi.
Ha? Unaweza kumbe last week ukituambia hii story ya gonorrhea, you are suffering already.
Zi you guy, hiyo ni story ya kitambo Mathare Valley. Usiniharibie CV you guy.
Acha mzaha.
You guy. Nimetuma DM kadhaa you guy. Fanya ni blockiwe.
Yeah.
You guy, na wait kwa DM.
Kuna raia ilisema kuna raia ilisema hata ikasikuiziwa na DCI
Yeah.
Yeah.
na CIA
Yeah.
Haiwezi confess.
haiwezi confess kitu kaa hiyo.
Ah.
Tukaambia sisi ni iko nene jo.
Ese na iko nene.
We tell you our darkest secrets out here.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Kuna mmoja wetu alifanya mapenzi na chokora, mwanaume mwingine akatembea na thong song kama Cisco, alafu mwingine akatembea na gonorrhea.
You guy. Si ati mimi peke yangu you guy.
Iko nene.
Iko nene.
Tunakwambiaga kile cha unajua, 'cause tusipokuambia hizi story, who will tell you?
Yeah.
Unajua.
Yeah.
So you guy, umeenda jua nini?
You guys, so nikatembelea hospitali ambayo iko hapa jirani yako. Inaitwa Mater nini, Misericordia you guy.
Oh, okay.
So nikaenda kuangaliwa kifua kidogo, unajua nimekuwa nikikohoa kiraya. Nikapatiwa kale ka stuff ka kubreathe ka asthma. Nikafunzwa you guy, kuna dem alikuwa ananifunza, ka inhaler.
Inhaler.
Katanisaidia kwa kifua.
Okay. Lakini unajua yako mimi naweza kudiagnose. Lakini before ni kudiagnose, wacha niambie wasee that hii hour iko sponsored na Stanley Kuta.
Yeah.
Stanley Kuta alisema kwa weekend update hutajuta,
Eh?
Mm.
stories kalikali utakuta. Na kwa unashindwa kwa nini raya inaitwa Rapcha inakohoa ovyo ovyo.
Yeah.
Unajua kwa umeishi madhara ya maisha yako yote.
Mm-hmm.
Umezoea kuamka asubuhi na nusa mavi. Ukianza kunusa fresh air inakuwa affect.
Mm.
Ila raya allergy yake ni fresh air.
Toxic gases.
Yeah.
Yeah, niko na allergy. Niko na allergy. Nilikuwa na doctor. Huyo doctor anajua kama ana watch iko nini, anaweza kumbuka.
Mm. Mm.
Kaniuliza unapiga chafya. Alikuwa doctor wa kutoka Coast.
Yeah.
Mm.
Unapiga chafya.
Mm.
Chafya ni nini?
Kusneeze.
Kusneeze.
Oh, okay.
Nikamwambia napiga chafya kila wakati nikieka na marashi ambayo ni marashi yangu speciali.
Mm.
Haina mtu mwingine. Nilipewa. Kila wakati nikieka shingoni napiga chafya.
Hii ni marashi gani haya?
Zile tulipo ile time tulienda ku review zile mamarashi.
Ile marashi expe.
Zile XP.
Ile fluorescent.
Zile walisema hakuna mtu mwingine ako nayo, ni mimi tu. Sasa mimi tu ndo na sneeze kwa hii world you guy. Because mimi tu ndo niko nayo. So akaniambia niache kuweka hiyo marashi. Nikamwambia sasa daktari itakuwa namna gani? Sababu haya marashi naweka sababu ya kina dada, sasa itakuwa namna gani nikinuka jasho mle? Akaniambia wachana marashi.
Sikia hiyo, kinuka jasho mule.
Mule. Mule mechini.
Ikia kwani unaiweka huku kwani?
You can mechini you guy. Ni mule eh? Eh?
Because marashi inafaa kuwa, unajua marashi haifai kuwekwa kwa armpits. Hiyo ni dio. Ukishaweka dio kwa armpits, marashi unaiweka kwa unajua shingo.
Eh. Eh.
Nini hapo kwa shingo.
Mm.
Mm.
So unaweza nuka jasho shingo tena.
Nilikuwa na sneeze sana you guy, na sneeze nikieka. Soft life inanikataa. Sana shindo ile siku jo ndaingia kwa yacht itakuwaje? Nikipata allergy ya yacht you guy.
Dinner at the dam.
Nasema wacha inimade hiyo allergy.
Yeah. Rapcha.
Eh?
The CH ni silent jo.
Eh.
You guy.
Oh.
Yeah.
Ni yacht.
Oh, ni silent.
Yeah. Ni yacht jo you guy.
Kwa hivyo ni
Lakini kabla uingie kwa yacht, ingia kwa dao kwanza.
Ingia kwa dao.
Wewe unajua huwezi toka tu kwa on ground uende kwa yacht straight.
Down nimeingia. Uhuru Park.
Dao ushaingia?
Uhuru Park.
Ile ni dao kweli, ile ni canoe wewe.
Hiyo ni canoe. Hiyo ni boat.
Z.
Ile ni canoe.
Z.
Hukuona hata jogoo ilikuwa hapo karibu na kwenda huko
Dao aje.
You guy wamezi improve.
je. Ile ni canoe,
Hujaenda sijui
Hiyo ni
ile si dao.
sasa hivi vile Uhuru Park inakaa, lakini before hiyo renovation hiyo walikuwa wametengeneza zile za nini you guy, kama za New York zile unakaa hivi tu.
Hiyo si dao you guy.
Hiyo si dao.
Yeah, hizo tu ni to boat you guy. Yeah.
I come.
Dao ni boat, like ni big, ni vile sasa si electric. Ni zile za before steamer.
Oh.
Yeah.
Oh, kwa hivyo niache kujichocha.
Yeah. Although iko na engine pia, but okay ni hizo.
Yeah. Pia ina iko propelled pia
But imetengenezwa kiraya.
Mm.
na wind pia inaingia kwa hiyo mix.
Oh, oh. Mm.
Hii ingine unatumia mguu alafu you can see where you're going.
Mm.
So unakata tu round pale hivyo.
Yeah.
Mm.
Eh?
So you guy, kuna vile nini, but of course tukibonga history ya Rapcha ya allergy imenikumbusha kuna raya fulani kwa masai za States inaitwa Rick Slayman.
Mm. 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 Mm.
So Rick Slayman alikuwa the first living recipient of a genetically edited pig kidney transplant. So hii raya ilikuwa na shida ya kidney, alafu jo akaiambia nguruwe itakuokoa maisha.
Mm.
Alafu of course unajua kuna ile time sasa unafikiriaga yani nguruwe, kwa mimi mnanijua jo napenda swine sana.
Mm. Mm. Unapenda nyama ya nguruwe?
Napenda nyama ya nguruwe jo.
Mm.
Sasa hizi naanza kufikiria jo nafaa kwanza kuwa farmer, because this might end up being the nini, takuwa na nguruwe kwa hii inangoja dona, hii inangoja dona hii.
Mm. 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 Mm.
Utakuwa na piggy bank.
Hii like yeah, literally yeah.
Eh. Na inatoka bei ya kiraya ama ni expe?
Sasa unajua kuna itaenda kufanywa, lazima genetically modify hiyo alafu iko ndani ya raya.
Mm. Mm.
So hata saa hizi jo nizaanza tu zile za ovyo. Kama uko na kapig jo nakashikilia, napata jo raya inachapwa dialysis huko.
Mm. Mm.
Hii inaweza kuokoa. Kwambia hii inaweza kuokoa jo.
Ai, ai, ya. Kwa hivyo lazima kachenchiwe, si vile iko vile iko.
Yeah, si vile iko, kuna kitu inafanywa, but of course this is good news.
Mm.
Unajua tukisikiaga hizi stories ati wanyama wanaweza tupatia ma organs, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Uko tu pale tu, nipatie kile unanipatia jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
You guys say hata ukisikia msanii akisema I got a heart of a lion.
Mm.
You guys
Eh?
Yeah. Yeah, mzapata ni a real one, you guy.
strong like Manzayo.
Unapata
Yeah.
Unashangaa.
nini? Ni a heart of a lion.
Yes, siku
Yeah.
Lakini heart of a lion unajua mandoo wanakuanga nayo you guy.
hizi itakuwa true.
Unatembeaga nayo. Mm.
Yeah.
Heart of a lion.
Asile lakini si ya nini, si ndio unakata tu unaenda nayo.
Hii ni ile
Eh.
Yeah, but hii sasa tunasema ile inaingizwa kwa system yako jo.
Yeah.
Mm.
So unapata tu raya. So ndio nashindwa.
Mm.
Tuseme wewe ni Muislamu, na kamekunukia jo you guy.
Mm.
Kamekunukia unaona kifo na jicho hivi.
Mm.
Alafu unajua ile ya Islam waga ni tricky cause unaingizagwa kwa nini jo haraka jo, huko chini jo.
Mm. Mm. Oh.
Unaweza kuwa hata bado kwa live jo.
Mm.
Ushaenda.
Oh, ile yao unajua wachekagi.
Yeah, so ita inashindwa raya hata ikuwe believer, si unaweza kubali tu hii kidney jo.
Mm. Mm.
'Cause kifo.
Ah, unakubali. Mm.
You unajua watu husemaga wo sijui nini, but you've not stared at life.
Mm.
Life yako hujaona ikienda juu. Hata kuna part unapataga decision mingi, hata by the time inafika afya yako imedhoofika, ni wasi wengine wana make hizo decisions.
Yeah.
Mm.
Either wa pull plug ama waseme hiyo place ikatwe. Wataamua tu.
Yeah.
Wataamua tu. Kama hakupendi you guy wanaweza acha watembee, lakini kama ni wajanja wanaweza overlook dini.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Alafu itafika time unajua vile inasemekanaga animals usmell kitu.
Mm.
Kuna animals inaweza kusmell jo ijue uko na cancer. Ujuaga hivyo? Kuna dogi
Na?
Kuna dog
jo inaweza kusmell.
Ah.
inaweza smell.
Yeah, jo ijue hii raya inaenda.
Oh. Oh.
So itafika jo time a pigs za kwa kusmell kwa hii raya jo ina kidney mbaya.
Ah.
Nafaa kuiuma tu niidedishe
Oh. Oh.
kabla inilete noma.
So vile dogi unusarasa siku hizi unafaa siku hizi uiache tu.
Ai, ai. Eh? Mm.
Like Bosco endelea tu
Yeah, inaweza kusaidia jo.
Ah, dogi nusaga.
Mm.
na exam yako jo.
Yeah, jo. Kuna vile
Yeah.
Dogi ni sana.
waga, kuna zile zinaweza detect.
Ila haya Eh.
Zinaweza detect cancer jo you guy.
Yeah.
Unajua ukiwa nakaa hiyo.
Eh.
Yeah.
Naambua unaenda kwa pale KNH unakwambia so now we are going to have to do all these tests.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Alafu unaenda pale kwa ile okay, hizi bei ni ngapi? Naambua okay 16,000.
Mm.
Geo unaenda juu unavulia tu dogi yako suruali.
Mm. Poppy.
Ambia anza kunusa.
Ai, ai, ai. Eh.
Anza kunusa uniambie ukweli.
Sikuwa najua you guy dogi inaweza nini.
Yeah.
Yeah.
Oh, ndio maana dogi naona kuna raya inagurumia na kuna raya haigurumii.
Mm.
Eh, nafaa niende check up. Juu kuna dogi moja inapenda kunitoa kijiko you guy nikienda zoezi.
Mm.
Ikiniona tu nashindwa hii dogi nini?
You guys inaweza pia maybe ni reincarnation. Unajua Wahindi believe kidedi mtu urudi.
Ah.
So maybe jo in the previous life ilikuwa dogi bado lakini ulikuwa Chinese.
Eh.
Okay, ashindwa this wuyi dude.
Eh?
Unafanya nini na mimi?
Ai, yeah, lakini ni serious hiyo story.
Mm.
Mm.
But sasa kukiwa na animal transplant, mi naona ni kitu nzuri sana jo.
Mm. Ah, ni kitu poa. Ni kitu poa kabisa because unajua kuna watu wengi sana wamekuwa wakiuza nyama ya nguruwe. Unapata kuna raia imeuza nyama ya nguruwe imelea mpaka watoto na hajawahi jua.
Yeah.
Pati ya nguruwe yenye iko na do kabisa ni zile hutupa. Unajua hizo vitu za tumbo hutupa. Eh. Na amekuwa akiuza nyama na hizo vitu zingine anatupa.
Mm.
Yeah.
So,
Bedhe sijaicheki liver na hizo vitu.
Wewe hutupa.
Yeah.
Wewe huzitupa because
Ah,
Yeah, hata kidney.
unajua nguruwe ni kama binadamu iga.
ike sijaiona kidney ya nguruwe.
Mm?
Oh, okay.
Mm. Ni kazi za binadamu ndio maana wewe huzithrow.
Mm-hmm. Mm.
Mm. Eh, si nguruwe.
Au sio ndio kitu sasa tricky.
Mm.
Yaani tunashare kidney na nguruwe jo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Basa sio inafaa kuwa raia kama mimi ulodishiki kidney, sinafaa kuwa inaenda ina repair yangu, yeah?
Mm. Mm.
Niko like eko nene.
Ai, eh.
But najua kwanzia isemekane ziko na toxoplasma gondii jo, sijaikula.
Mm.
Unajua sijaikula nini pork for that long.
Mm.
Mm.
A very long time sijadishi.
Mm.
Kuna time jo ilisemekana jo kuna kibakteria fulani kina go round hapa Kenya.
Mm.
Kinaitwa Toxoplasma gondii.
Oh.
Mm.
Hikyo kinaingia pia kwa binadamu ama ni nguruwe peke yake?
Yeah, inaingia kwa binadamu tu.
Eh.
Yeah, inaleta shida zingine hazijuani.
Eh.
So jua tayari sujuaga pigwa ga nasty nini.
Oh.
Mm.
Oh.
So saizi saa zinaweza tuokoa maisha.
Ah.
Yeah. Mi nimeichafua a few weeks ago.
Kwa saizi.
Umeibonya?
Yeah, kuna base fulani hapo Uthiru you guy.
Ah.
Unaiconfuse hata ukaambiwa ni nguruwe unasema hapana.
Mm. Mm.
Tell me how you started. You guy umeiconfuse hata huwezi jua.
Ah, mi si kuna raya waga inapika hapo mtaa.
Mm.
Muba ya raya zangu ndogo lakini mi sipendi. Lakini lazima ni make sure mafuta nimechukua. Si nilikwambiaga? Hiyo ni kitu mother aliniambia mafuta ya nguruwe. Eh, paka tu
Achukua ndio.
Oh.
kidogo hapa. Mm, eh, ni nini raya inacheka?
Si unajua unasema ni kazi gani?
Unapaka kidogo.
Mm.
Si, wacha tusikie, unapaka ndio.
Tueleze you guy, it has nothing to do with medical.
Ah? Ah, si nilipatana na makarao you guy napita tu mbele ya watu.
Yeah. Unasema makarao unaogopa toxoplasma gondii.
Naiogopa mbaya.
Hiyo toxoplasma
Eh?
You guy kaa ni gondi.
gondii inaonyesha wewe si gondi.
Eh?
Yeah.
Eh.
Hautoki kwa reda ya karao jo.
Yeah.
Eh.
Akiasha tu hivi you guy.
Eh, eh.
Eh?
Okay.
Kuna time hiyo raia ilijaribu kunini juu unajua vile waga wanaipika. Kwanza wanaeka kwa sufuria and then ina boil hiyo mafuta yake. And then sasa wanatoa. Wanatoa hiyo mafuta either kwa kikombe ama kwa chupa. And then sasa wanaongeza nyanya wanaikaranga.
Mm.
So niliona raia imetoa kwa chupa ikapeleka huko, nikamwambia, "Hey, wewe toa hiyo mafuta bwana, nini namna gani bwana?"
Niko na swara nyumbani.
Eh, niko na swara, you guy watoi na wapiga forehead.
Alafu unajua, kama jirani za kwenda kuchomea Rapcha.
Eh.
Eh.
Every time unapita niko like, naona shida bado zinakuandama. Umeona si mafuta ya nguruwe?
Bado ni maswara.
Yeah.
Swara haziishi jo.
Ah, ni kitu nilizoea.
Ige.
Yaani mujipataga tu nimedu hivyo.
Mm. Mm.
Eh, unaweka kwa mguu you guy. Mm.
Mguni ya?
Si vile utatembea yani upate baraka ya kutembea. Ni nini raya?
Oh, walk in the right direction.
Si ndio? Hey, what's wrong with this raya?
Yeah, jo inanibamba.
You got-
So Rapcha, wewe tu rational mind.
Eh? Eh.
Wote wa viatu unachukua mafuta ya nguruwe. Gazeti chini ya mguu.
Zii, si ni ukimaliza kuoga, ukijipaka mafuta. Eh, siko mahali mafuta zingine ziko you guy.
Yeah.
Eh. Eh. You guy ni nini?
Yeah.
Hii ni wamadha wote.
Ajo.
Yeah.
Wamadha wote wenye walikula shida vile inafaa in Nairobi. Wana believe hizi story ni ukweli you guy.
Lakini wewe si mother jo you get.
Hmm? Zii, lakini si walitufunza hivyo watoi wao.
Eh.
Eh, wakasema kama unaenda labda unaenda kazini Inaweza kuwa labda hiyo line kuna mtu ako na kisirani kwa interview, so wewe weka tu mafuta kwa forehead uko sawa. So unakaguza kiasi.
You guy. Lakini sasa swali ni, kwa umekuwa ukiweka hii miaka yote, hujaifikiria maybe mafuta ndio swara hii guy? Rapcha.
Eh?
Najua siku hizo navaa Balenciaga, lakini hujaifikiria ukafikiria, maybe mafuta ndio swara.
Eh? Eh.
Yeah.
Ah, wacha niseme tu raya zina believe tu hivyo. Raya mob sana zina believe hivyo because naonaga nguruwe inauzangwa kwa slum sana than ubabini.
Na ukaamua tu kufuata.
So raya za slum zinaelewa hiyo story kupaka nini nguruwe mafuta.
Okay.
Hata kama dem anakuja kejani akaguza kwa mlango kiasi, mambo itakuwa smooth you guy.
Oh, akiingia sana anavua suruali.
Mambo inakuwa smooth, yani hakuna ile ati oh sikudai, kumbe wewe unaishi ghetto. Nakuwa this is the life I wanted, unajua kile kitu.
Wako mafutani but the wrong one.
You guy, you guy mmekalia stool, this life I always wanted. Naambia mambo ya Mungu ni mingi.
Na nguruwe pia.
Sasa, alafu unajua ni uzuri wa hiyo ni nini?
Eh.
Ukiwa ushaisikia jo nguruwe waga na orgasm ya 30 minutes you guy.
Oh, okay.
Ah.
Yeah, so kivua dem alafu mpatie 1 minute anajua wewe si nguruwe.
You're not swine.
Shinde.
You're not a swine lover.
Yeah. Wewe si ile nguruwe alikuwa na, hiyo nini jo chapaga jo 30 minutes.
Ah. Ah.
Yeah, jo, inaendelea kuendelea. Alafu nini yake si waga ni hivi?
Ah.
Waga ni kaa, unajua hivyo?
The cartel waga coiled.
Yeah.
Oh, ni kama bata.
Sina. Pia pattern yake waga ime.
Bata you guy. Bata si unajua lazima ianguke kifudifudi jo ikimaliza.
Mm.
Juu ni spring. Inachomokaga jwa! Ile bata jike unaona pia imeanguka jo. You guy, bata ni more fire.
You guys yona Z.
Ila inaelewa, si unaelewa bata? Haujai ai sare hizo.
Sijaiona dark fuck.
Eh? Ah.
Inakaa hizo ndio nani?
You guys, sasa si unajua ile
Hizo ndio za Rapcha Johnson.
You guys ukishajipaka mafuta, you guy, you tune in.
Yeah. Shajipaka mafuta. Yeah.
kuna mother alikuwa na maducks mingi sana.
Mm.
Mingi sana sana. Githare. So tulikuwa tunaona vile zinakatembeza you guy.
Mm.
Alafu unajua sasa ya kuku inakuanga noisy, ya duck ni bubu game.
Yeah.
Waginaenda tu mdogo mdogo kwa hiyo njiki.
Sikukuwaga ina kwe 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 alafu nashikiwa hivi.
Eh, eh.
Duck hakunanga kwekwe.
Mm.
Na hakuna ni spring you guy inaingia yote jo, na ni refu jo, ni spring refu.
Hakuna kudaga. Eh.
Imejikunja kabisa.
Lakini ikiwa refu hivyo inaingia mpaka wapi jo ingia?
You guys ni mpaka kwa intestines. Ndio maana raya zipendi bata.
Yeah.
Raya mingi hazipendi bata, hata mayai yake.
Mm.
Mayai yake si kama imefertiliziwa ikakuwa kubwa.
Mm. Nakuwaga big white.
Mayai ya bata ni kubwa.
Mm.
Inakuwa kubwa sana.
Yeah, na inatestaje? Inatestaje?
Inakuanga ndani na ndani inakaa yellow.
Kutest ndio nauliza. Mtu kama ya kuku ama ni different?
Ina taste tu poa. Zi, ni different. But ina taste tu poa. But iko na mafuta mingi. Mayai si ile unaona iko healthy kuliko ya kuku.
Mayai pia kuna mafuta.
Unajua ya kuku inakaanga tu waba. Ikipika inakaa tu white.
Okay.
Mm.
Ya bata na unaona iko fiti inakaa yellow yote.
Hey, guy, vitu thagro kimekuonyesha.
You guy imenionyesha. Si ati hizo mayai si ati nilikuwa na buy.
Yeah.
Si hizo bata zilikuwa zinatega mayai huko chini you guy. Tunategea huko chini wa mother anakuja. Nani alichukua mayai? Sabata. Guys, leo tumeshiba, tumekaa chini ya miti ya mapera tuko kiraya. Alafu na raya zilikuwa zinameza. Unajua mayai ya bata kumeza ni noma kuliko ya kuku. Because ni big. Ni big.
Kuimeza tu yote hiyo. Alafu anaenda kuishonde mbele ama?
Zi.
Sikuikunywa.
Si hivyo ndio raya kuwaga zinakula.
Oh, so anaitoboa ndiye anameze. Si ati anaimeza na.
Zi, anatoboa alafu anameza.
Oh.
Na vile snake wanga inafanya. Unatoboa side zote mbili.
You guys. Hiyo ni zingine zo.
Mm.
Hizo hata kuna raya mob zile zinaendaga gym, usikie zinaongeaga hivyo. Meza mayai, usikarange mayai. Unakaranga mayai ya kazi gani?
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo nini? Like the way unajua tuli after to invent fire ndio tulianza kupika vitu. Kitambo ulikuwa unakula tu kitu kiraya. Unajua hivyo?
Mm-hmm. Mm.
So ati fire ndio ilifanya tukaweza ku advance. Kwa sasa unajua brain ndio hutumika kudigest. Okay. So hizi animals zingine The amount of brain power hizo tumia tu kudigest ni shida.
Mm.
Mm.
So sisi sasa inabidingi juu chakula ishaiva, by the time naikula kudigest jo ni rahisi.
Mm. Oh, ni rahisi.
Mm.
Oh, kuna raya mingi sana za kawaida zile waga zina meza mayai. Mpaka wa leo kuna raya mob najua. Especially wale wase wanaamini kukula mayai ya kupika ni ku waste nutrients.
Okay.
Nutrients zinakuwa wasted.
Hata kuna nyamiona inachapangwa kwa bia ndani.
Bia naye sijui.
Yeah.
Yeah, nishaonaga hizo.
Nishaiona hiyo kwa movies. Mimi nashangaa, eh.
Yeah, raya ziko na zingine za ovyo jo.
Mm.
Yeah, but sasa ikikam to history ya transplant, of course we are looking forward to.
Mm.
So nini tena unaweza taka kudonatiwa na mnyama je? Haya, 'cause
You guy, mi naweza taka sana kudonatiwa na lenga, you guy. Nipate tu kaya ya elephant, you guy.
So utaitumia wapi?
Eh? You guys is
Ndio ushaonaga elephant. Elephant inakuwaga hauwezi itumia place yoyote.
Sijaiona. Hebu.
Yeah.
Elephant.
Waga nikawa ni bigi kushinda trunk.
Elephant dick.
Ah, you guys, hapana.
Eh? You guy,
At least sema ya punda ama farasi jo, you guy.
ya punda unajua ni more fire.
Na isikue yote ati big hivo inakuwa.
Ah, si big hivo, kwa unono tu. Eh. Unajua raia waga zinatafuta na linga refu. Na linga refu isaidiagi. Width ndio inasaidia, you guy. Width.
Itangwe with you, itangwa gath.
Oh, ni girth. Oh. You guy, mimi naitanga tu width, you guy.
Yeah.
Ati,
Eh? Eh?
Ni gath ya kung'otho,
you
Eh, ni
you guy.
guy.
girth. Mi naweza taka kama wanaweza fanya transplant ya vitu kama na lenga, hata kama ni ya punda ama ya zebra. At least unaenda for 6 months bila kuondoana, and then sasa ukipona, you guy. You guy unaenda Mombasa beach na ngodha.
Mm.
Hutaki ujinga, you guy. Unatembea from corner to corner, you guy. Imejaa ndani ya ngodha.
Who want it?
Eh.
Ina bulge.
Eh.
Eh, raia za Mombasa, ndugu twakuona umetoka operesheni. Ah, naambia nimetoka operesheni.
Mm.
Asante ya punda ni makende. Eh.
Inaweza kuwa fiti sana. Wafanye hiyo investigation juu najua wanaweza tufanyia. Kuna time niliona mfanya ya kidole nilikuwa na hope. Waliweka kidole kwa raya.
Kidole?
Kidole.
Kidole ya raya ilikuwa imekufa and then waka.
Ya hiyo hizo ziko hizo.
Mm.
Okay, hizo ya kidole sijaisikia. Kwa nini ni kidole na immediate?
Asini.
Na hiyo sikienda kwa crime scene utakuwa na fingerprints za raia ingine. You guy acha. I don't think ya vidole. I don't think ya vidole ni hiyo.
Walikuwa wanasema wamefanya ya kidole, so nika imagine wanakam sasa kwa the big thing. Wakimaliza because unajua kuna raya huku, you guys, zinatembea bila na lenga, unajua hiyo?
Oh, okay.
Wengine wamekatwa na mawaifu.
But mi wewe tiki unataka vitu za kipumbavu, you guy. Mi nataka tu like vitu kama heart transplant, you guy.
Mm.
Unajua liver, kidney, unajua zile vitu hauwezi ishi bila. Ukisha ka fote ka nini, hata deki iende, you guy, unalala tu. Iko
Oh.
Ah, you,
niliishi maisha.
Ah, you guy, wacha hizo jo.
z.
Niliishi
Before
You guy jo.
maisha you.
You guy, unajua hiyo ndo wagena kuamsha asubuhi. Unajua raya kaa sisi wale hatujazoea alarm na lenga.
you guy.
You guys sijui kwa nini siku hizi yani.
Mimi hata 75 you guy nisikie kuna ka dick transplant you guy.
You guys sijui kwa nini like at
Nakachukua alafu naekelea ka heart kengine. Because you got to have the heart.
You get me, I think siku zangu za unajua nilispend jo 20 zangu na 30 jo nikitafuta nyese jo, you guy.
Mm-hmm. So nataka kusema ati sasa ati hutaki dick.
Mi saizi nataka tu pesa jo.
Sasa nalenga sasa unaona ati haina haja, you guy.
Yeah, iko na haja lakini
You guy ni nini jo?
You guy.
zi
You guy.
You guy ni uzazi jo. Hey, you guy unajua hapa.
You guy inakaujaishika ni tita
you guys sikia hivi.
Eh?
la do hadi una
Niambue
Eh.
steady.
hivi.
Eh.
Nikiwa 20 years old ungeniambia nipoteze, niwe na ugonjwa wa deki, ile deki ikatwe itupwe, ama niwe na ugonjwa wa moyo, moyo ikatwe itupwe, ningechagua afadhali moyo iende.
Mm. Mm. Moyo.
Lakini saizi you guy nataka kuishi jo.
Ungekatwa nini? Moyo moja.
Si ndio jo? You guys saizi nimekubali tu kuishi jo. Niko tu
Bila, yeah?
nipatiwe choice ya heart ama dick, moja iende. You guys wacha iende jo.
Azi like
Yeah. Yeah.
Ah, you guy jo, nalenga ni kitu itasaidia forever. Mpaka ukiwa ka 80. Yani nilikuwa nakushow raya mob zile wenye wali grow place yenye nyumba haina alarm.
Yeah.
Deki ndio ilikuwa ni kama alarm.
Yeah.
Ikifika 5, you guy. Wa! Inatupa blanketi. Guy inarauka na ubaya.
Unaona, hey, amka kumekucha.
Kwani hizi ndizo saa
Jogoo anawika mjini.
Jogoo inawika mjini.
za kwenda shule? Yeah.
Juko unaishi kwa keja ya mabati. Ulikuwa unasikia tu raha jo inanyora mahali kitanda yako umeweka kichwa. Rrrr, inapiga kwa mabati nje.
Yeah.
Na ngware kitu kama 5 hivi. Na huwezi mlaumu. So nalenga.
Sijakata, like nolinga of course ni very important, especially jo in your 20s and 30s. Tumia hiyo kitu jo as many times as possible. Kile nasema ni the older you get, ukianza kupatiwa choices, 'cause ukiwa young hakunaga choice jo. Ukiambiwa hii iende ama wewe uende, kwani afadhali tu niende. Ai, ai, ai.
Hivyo.
Siwezi ishi bila hiyo kitu. Then the older una get, 'cause zile za iko nene, mi nitaishi tu.
Eh?
Kwa mwanaume bwege, niko sawa tu, bado niko. Wako kitu kana rayo kakatomba nini na huko. Jo, huko zile za huko na shughuli zingine.
Si tulitoma
Oh,
You just
tukachoka sisi.
Haujaona ile video ile Raeli katangua deki na wife? Hiyo video sambaa sana,
Yeah.
Hata majuzi kuna raya nimeona.
especially kwa Twitter. Hiyo Raeli ililia, amenimaliza. Sasa hiyo naishi maisha ya kaskani.
Yeah.
Ameniua huyu, amenimaliza. You guy alikuwa hope imeisha kabisa.
'Cause imenikumbusha pia ile story tulijokigi juu yake kitambo. Nakumbuka ile story ya kamchinese jo kalikatagwa deki na wife, alafu akairusha. Akairusha kwa nini?
Akarushia paka.
Yeah, jo. I think ilikuwa dogi jo.
Ilikuwa dogi?
Yeah, jo.
Ai, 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 ai.
Kwa
So hakuna
Ilirushia jo
dogi.
recovery.
dogi. Dogi jo ikaenda nayo jo ikitafuna jo. Alafu najua kale ni ka very soft tissue. Inadishiwa inabaki no hivi. Kwa sababu ikikatwa hivyo bado inaweza kuwa attached, reattached.
Yeah.
Unajua hivyo? Yeah, siku reattach utakuwa unaweza ongeza upana.
Like
Ongeza upana kidogo.
gath.
Tukile, yeah.
Ongeza gas kwanza, iko sawa. You guy, hiyo operation na hakuna kudungwa shindano ya kulala. You guy nafanya nikiwa macho. Hey, wewe unaguza wapi hapo wewe? Usiguze huko chini bana, huko ni kwa watoto. Hiyo operation si ya kulala you guy.
Yeah.
Hiyo operation? Ai, si ya kulala.
So mchina ni a bitch ate his dick, eh?
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa it was some ish.
Yeah.
Sports. Bet on sports with Line Bets.
Alafu of course tukitoka hapo acha tubonge pia juu ya story fulani ili trend hapa Kenya, na story ilikuwa ni the Tourism Cabinet Secretary Alfred Mutua alibaki ametoa statement akisema kuwa saa hizi sisi kama the Kenyan government, wacha niseme pia mimi the part of the Kenyan government, kwa sababu kuna raya mbili part of the Kenyan government shareholders, you guys, unajua
Yes.
So naona
you guys Gachagua jo.
Huyu ndio shareholder you guy.
you guys side yetu imepentiwa yellow.
Yeah jo, sacheki jo.
Yeah, uko kwa red state you guys.
Nilibaki TNA.
But there's peace between us.
You guy, wacha nikukosoe hapo. Raya kama mimi, raya kama Ian ni shareholder.
Ah, we enda yako.
Oh, no, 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 no. Raya kama Ian ni shareholder.
Yeah.
Raya kama mimi mwenye nimezaliwa naye. Waga na disi wa mbaya. Wanasema mimi si msapere.
Yeah.
Waga hata nikienda ocha. Huyu ni mtu amekula mafuta ya ai. Anajua nini? So mi siko kwa party ya shareholder sana. Raya waga zinanidi. Sijui kama ujakani iko hivyo. Raya zimezaliwa na hii zinakuwa ni kama outcast kimpango.
Ujakani pia inakuwaga. Basi sisi inakuwaga tu hatujui Kijaka. Ukiedho Luo. Ukiedho Luo ni ajui Kijaka. Kuznaendaga pale jo rae nasema kusikijaka waga na hizo like very small differences. Ileta nishaipatia rae hapa example ya maji. Maji kimwagika inakuanga p chwer, unaweka r. Mvua ikimwagika ni koth chwe. Nacheki? Koth chwe. P chwer.
Oh.
Okay.
Ge nishaenda ocha acha.
So
Nika koth chwer. Ziliniangalia like, what is he talking about?
uko like, what?
Where is he from? Is he an alien?
Where have you derived that language from?
Yeah. So kulikuwa na hiyo. Alafu pia jina ya nephew. Yeah. So ujakani watu itana nephew. So nishaenda pale, okewa, okewa. So jo okewa na okelo ziko very close. Niliangalia juu wanko yangu jo, nikamwambia jo, Nyenga Oken Okewa. My name is not Okewa.
Mm.
Mm.
Nilicheka amepotea Nairobi.
Mm.
You're not okay.
Yeah.
Oh, kwa hivyo pia ujakani kwa hivyo.
Ni hivyo, ni kila pahali.
You guy, mara ya kwanza kwenda Ocha John nilidisiwa mbaya. Hata nilikuwa na nyamaza, nilikuwa siongei na watoi. Unajua ni tutoi. Tutoi ndo tunanichekelea, ni tutoi tunacheka nini? Ati sijui kuongea, sijui ni raia ya Nairobi, usimsapere.
Kwani ulisema nini?
Hmm? Kisapere yangu ilikuwa imechanganyikana na Kiswahili sana. So hao pia wanachanganyikiwa. Because hawajui Kiswahili.
Shindwa ni gani hizi?
Hao ni gani hizo? So shareholder ni raya.
Yeah.
Huyu ni shareholder kabisa. Huyu akitulia chini na Gachagua, you guy huwezi jua difference.
Yeah, tunaona hii.
We are,
Wanazikwenda ile kisapere.
you guys, we are honest man.
Unajua kuna ile kisapere ya Nyeri.
We are honest man.
Kisapere ya Nyeri kuna vile inakuanga ni kama sijui niiteaje you guy.
It's heavy. Ni heavy. We see tunasemanga roshine, that's morning. We ukisikia kiroko, you guy.
Oh, hiyo pia ni asubuhi, si ndio?
Ukisikia kiroko, kiroko hiyo ni area za high za Mount Kenya, you guy.
Asubuhi na mapema, si ndio?
Oh, hizo nzima mama hiyo.
No, that means si tumia unajua sasa kisapere yetu ya hapa Kiambu pia si waambiwa sisi wa Kikuyu kamili, 'cause tuko na a lot of interference na the city life na nini.
Si origi.
So mi hata nikienda place naambiwa it takes some time, kuna vitu nasema hivi na of course nimeitumia in the light term.
Yeah.
Yeah, so kama I have said kiroko au anasema rosine. Yeah. So kuna hiyo difference, you guy.
Oh, okay. Okay. So of course,
But naona uko na you're trying to please the government, you have green and yellow.
yeah, natry kuonyesha jo kuna vile jo niko tayari kusema uda.
Eh?
Yeah, Buddha.
Alafu unajua gava imekuwa ikioperate sana huko area za Ujakani, so
Yeah, jo. Hebu watanifikia jo hivi.
watakucheki you guy and then watatoa.
Watanifikia msikia hapo nikisema kwa mimi hata ile kazi Sakaja anafanya ni kazi mzuri sana.
Unaweza itwa siku. Eh?
Gava imechue huko.
Vile Sakaja alisema anafungua skuli.
Miradi.
Hey, guy miradi.
Yeah. So tubonge hizi miradi za gava.
Ai, ai. Yeah.
So cabinet secretary alisema anataka to attract tourists, na one of the ways ya kuattract tourists ni kujenga choo kwa national parks. Hii story jo ikafanya jo nikafikiria jo hizi raya za Kenya I think zimecampaign so much mpaka zimeanza kufikiria hii ujinga au campaign nayo unzaipeleka majuu. Machiki. Kuzijua ukienda place akina Rapcha wako uko like tutawajengea choo, unapata Rapcha iko hii kura ni yako. Hii kura ni yako.
Tano tena.
Yeah. Rapcha ameshikilia kabota ska. Ukinipatia pahali pa kukunya mimi nakupatia kura. Yeah. So
Ila wako na hadi party membership.
'cause you guy cho sini if you're a slum dude, cho ni something special.
Eh? Choo ndio life and death, you guy. Wacha niseme sahii sijui, but ile time nilikuwa sasa githeri as a young man, you guy, MP akisema tu hii area mnataka choo, you guy, mpaka watu wanatoka kwa nyumba, hey, nani wanaleta choo huku?
Yeah.
Because unajua hiyo area watu wako na haja.
Mko na haja.
Sababu unajua mabuda walikuwa mabuda wengi tu kwa slum around your time, late 90s, walikuwa wanasema hakuna kitu ya aibu kama mtu nafanya kazi Nairobi na nakuja kukuni hadharani.
Yeah.
So hiyo time zilikuwa zina, sahii sijui, sahii maybe wanaingiza watu bado box na machoo, but sahii kuna machoo mingi sana, but kwa slums hiyo ni kitu ya maana sana, especially kwa wamadha.
Yeah. But mi naweza sema tu how the mighty have fallen jo. 'Cause kuna ira inaitwa Alfred Mutua. Mi nikifikia jua Alfred Mutua nakumbuka ile time alituambia analeta Grand Prix Machakos jo.
Yeah.
Yeah. Grand Prix Machakos. Kuna tuambia Lewis Hamilton atakuwa anaingia hapa kila siku. Max Verstappen atakuwa anaingia hapa kila wiki.
You got
You guys tukasema yes. Then jo raya fulani jo inaitwa Juliani katoka Dandora ikasema iko nene. Kenda ikachota dem ya raya.
Designer Grand Prix. Eh?
Kwanzia raya nyang'anywe dem haijaikuwa haijaikuwa the same nini.
Sure.
Kwanzia Juliani nyang'anywe dem nikaikuamini jo.
Haijaikuwa the same. Yeah.
Kuzojua pia ukiwa Mkambodia alafu dem wako achukuliwe. Unajua kitu ya kwanza uamini.
Yani uogopi uchawi.
Mm.
Alafu ya kweli ni uogopi nyoka za Kitui.
Mm.
Hey, hey, Juliani jo alipita hapo mahanga iko
Ai, ai, ai.
Eh.
manga haiko.
Ai, ai.
Unajua wanasemanga hiyo chai inaitwa kamote.
Eh, kamote.
Yeah, Juliani tokea na kimote you get.
Mm.
Yeah.
Eh, eh, mm.
Yeah.
Juliani aliprove, unajua for a long time tumekuwa tukijua Ukambani kuna uchawi, lakini tangu Juliani afanye the thing, nimejua hiyo story ni uongo.
Mm. Mm. Mm.
Juu kungekuwa na uchawi you guy,
Chai mbaya. Eh.
Yeah, yeah.
hiyo raya ingecheka, ingeenda straight kwa hao mama iseme nataka kitu yake ipotee ikuje kwa forehead.
Mm.
Unajua kitambo tulikuwa tunasikia hivyo, kitambo tulikuwa tunasikia hivyo ati mtu akienda Kitui na lenga inakaa inatokea kwa forehead, ati ukitokea kwa street
Yeah. Mm. Yeah, yeah. Mm. Alafu
imechoma.
Yeah, dickhead.
inaweza kuwa yes. Alafu inaweza kuwa tricky kwa nini pages za Bible ukiwa nayo hapo. Unadara pages za oi, oi shit.
Hey, hey. You guy unajua hii inaitwa kanini kala sing.
Eh? Nini? Mm, mm,
Wewe ni Sizzla Kalonji the
mm,
Lakini unajua unaweza kuwa sizzler, lakini una perform na
full time. Eh.
mm.
kamepita nini? Yeah, but kwanzia ira
Eh,
Sizzla Kanyonji,
yeye nyang'anywa.
eh,
Yeah,
eh?
mm. Mm, yeah.
kwanzia ira yeye nyang'anywa dem
Mm,
Yeah.
haijaikuwa, 'cause na try kuimagine ule mse wa Grand Prix ndio mse anatuambia saizi tufungue choo kwa National Park.
Mm.
Unajua ini make sense yani. Mpaka nashindwa jua kuliendaje jo.
But I think ni vile umesema
Mm.
mm,
he's never been the same, you guy.
Mm, mm.
'Cause I think ni last year kuna neighborhood pia alimove, you guy.
Mm.
mm,
Na alijamisha maneighbor.
Yeah, yeah.
Eh. Unajua kuna ile kitu
Na story ya choo bado.
mm.
inaitwa feng shui, you guy.
Oh.
Mm.
Feng shui ni kuna place wezi kama like sana sana you sit facing the door.
Mm. Yeah, yeah.
Unajua. Pia kuna place wezi eka dirisha ya bedroom, you guy.
Mm, mm.
Na kuna place wezi eka choo, you guy.
Mm,
Yeah.
Umse alieka choo ina face wase.
mm. Oh.
So sijui akona weird akiona tu place kama anatry kujiexpress choo ndio inatoka kwanza, you guy.
Mm. Ah, jo. Ira jo.
Si kama alikuwa cheated on.
Mm, mm.
Mm. And, you know.
Amekuwa na shida na choo.
Mm.
Amekuwa amenoki choo sana.
Mm.
Amenoki choo na unajua ukiona mtu kama huyo amenoki choo inamaanisha si wananchi ndo tutaumia.
Mm.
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 Si wananchi ndo tutaendelea kuumia because anakaa hata akakuja akuwe president, you guy, place zenye zimetengwa barabara tunaweza tengenezewa choo mpaka tushangae.
Yeah. Mm.
Eh.
Yeah.
So tumkalie rada.
Yeah.
Tumkalie rada asije akatutengenezea choo tena katika mbuga za wanyama.
Mm.
Mm.
Alafu najua ile kitu unaweza fanya hijo ira jam na wewe. We try kuimagine umekuja unapatia na speech jo.
Mm.
Hiyo place ira ya iko. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Alfred Mutua.
Mm.
Yuko hapo amekuja kulaunch kitu. Maybe hata amekuja kulaunch hiyo choo.
Mm.
Iko mheshimiwa asante sana. Umetuletea choo. Lakini unajua kitu ni niko njaa na siwezi karanga.
Mm.
Mm. Ohe hahe shagala bagala.
Bagala.
Niko tayari kulipa gharama. Lakini sitasimama maovu ya kitawala. Alafu nasema bibi yangu anaitwa Lilian. Lilian nipatie kitambaa nipanguse machozi.
Ai, ai, ai.
Ila ya jo.
Mm.
Nataka kuanza kucheza utawala next year.
Eh? Eh? Ah.
Niko sure hata haijasikia ngoma mpya ya nani?
Eh, Juliani.
Ya Juliani inaitwa Total Man.
Ah.
Kwanza
Ah.
Oh, hii ameshutia tao.
unajua nitakuwa na drive tu nasikia Total Man, Total, I'm the Total Man.
Mm. Mm.
Zile za, if you're Total Man, you not take my wife.
Eh? Eh, eh. Ai, ai, ai.
Ndio inaingia pale jo.
Ah.
Yaani ira ilinyang'anywa.
Mm.
Yenyewe kuna raya. Unafaa tu kukubali wewe, you're not a nini.
Mm.
Unajua vile kila mtu jichocha kama an alpha male.
Mm.
Wewe utanyang'anywaje dem ukiwa dem umempatia shares za hoteli?
Oh.
We ni governor, ukageuka kwa kuwa cabinet secretary, unanyang'anywa na msanii dem aje jo.
Mm. You guy, unajua ni vile akili iko kwa choo bala kuwa kwa bibi.
Mm. Mm.
Mm. Waja kama hizo time zote amekuwa akifikiria stori za choo, then waja pia wife pia alichoka akamwambia, ai, utanifikiria lini kama unafikiria choo daily?
Mm.
Mm.
Yeah. Mm.
So inafaa nini, unajua hii ni raya imesoma.
Mm.
Huu siwezi mbeba kama raya kama tuseme Sudi hivi.
Yeah.
Unajua Sudi akasema hivyo namuelewa, aliona hii Raeli ina mahali kaona choo zinalipishwa, ikaona tunaweza kupata ushuru hapa, si ndio? Tunaweza kupata ushuru hapa. Wacha nikimbie kwa Ruto nimwambie hii kitu amekuwa akilalia hapa.
Yeah.
Lakini hii Raia ni raia imesoma.
So according to where dafika time public toilets itakuwa na ETR.
Yeah, of course itakuwa na ATR zote you guy. Itakuwa na ATR you guy.
Ngawa naingia pale kushonde jo, ETR iko offline. Hakuna. Ngoja jo. But ila ndo I think ushaitupatiaga story za choo, like maisha yako ya Githare. Kuna time kunaenda kwa choo karibu vita vianze.
Yeah. Karibu vita vianze, sababu unajua kama kawa vile nimekuambia choo ni kitu ya maana sana katika slum areas. Na kitambo kulikuwa na choo zimetengenezwa. Sababu nakumbuka Mathare tulikuwa tumeanza 140 to 147. Nakumbuka mpaka namba. Zilikuwa choo kubwa sana, sijui kama unaweza ukazikumbuka. Kuna mlango pande hii na mlango pande ile. And then kuna vyoo ndani. Hizo choo raya zilikuja zikablock sewage na zikakuwa nyumba za watu kuishi.
Oh shit. Yeah, literally.
Kuna moja nakumbuka pale, raya za Githare zinajua pale Kiboro Primary School. Kuna number 145 because sasa zilikuwa zimeanza 140, 140 zikianza Mabatini mpaka 147 nienda kuishia mlango kubwa. So vile watu walikuja wakagrab hizo choo, unapata raya umeenda kuingia kwa public toilet, unapata watu wanapika mayai. Wanakuuliza unataka nini hapa?
Take your shit elsewhere.
Ni nini unataka hapa? Kulikuwa na choo zilikuwa za serikali kubwa you guy. Kubwa kama hii plot. Kuanzia hapa mpaka huko. Juu zilikuwa na mlango ka 20 hii side na mlango 20 hii side. So raya zilikuwa zinakata tu kazi zimeangaliana. So vile hizo choo ziligrabiwa, watu wakapeleka mambo yao mtoni. Mathare River iko hapo chini. So raya inatengeneza, inakaa inatengeneza kakitu kama bati. And then ukikata weight unasikia inaanguka tu kwa river, pap, keraya.
Chuputu.
Na isipoanguka kwa river, inaanguka kwa pipe fulani yenye iko directed to
The river.
To the river.
the river. Jo, pipe imepitia kwa mlango za raya za kawaida. Je, kuna raya fulani inaitwa Freddy jo. Ilipitisha pipe kwa mlango za raya jo. Watu wanasema, hey, unatupitishia tu pipe ya sewage mahali watoto wanachezea. Raya iko si uhame Mathare. Ukiona maisha ya hii area imekuwa chafu. Jo. Alafu unajua pipe since hakuna plumber, so imetobolewa tobolewa mashimo za kubreathe. So unaweza pita mahali upate shonde inanuka, shonde inanuka wapi? Kuna pipe.
Yeah.
So hiyo time
Pipe lazima ipatiwe some ventilation.
juu asipoipatia hivyo choo itaanza, itarudisha harufu.
Oh, kwa choo.
Itarudisha harufu kwa choo. So hiyo area yote karibu na choo watu wataanza kuteta sababu ya harufu mbaya. So around hiyo time nilikuwa naenda Githare, naingia kwa hizo choo za kukomboa sana sana nini, rush hour ya choo ni asubuhi na jioni. 5 to 6 na 8 to 9 usiku. So hiyo time inatakanga watu wako na speed.
Yeah.
Usimalize kitu kaa 5 minutes. So nishaenda choo fulani you guy. Ilikuwa majioni kitu kama 7:40. Guy nikachukua position.
Ka squat.
Nika squat you guy.
Squat kam.
Uka assume position.
Nika assume position you guy. Mi sina haraka. Unajua mi sijatoka kazini. Si ka hizi raia zingine. Hizi raia zingine zimetoka kazini. Raia imekuja ikiharakisha. Nje choo ende home. So raia hapo nje zimepanga line. Unajua kulikuwa na line you guy. Ukipata nimelipa ulipe, unasimama nyuma ya So you guy, nasikia huko nje kuna mabishano. Raia inazusha. Mimi nimemaliza kitu kama 7 minutes. Nasikia, hey, nirudishie shilingi yangu 5 bana, siwezi kaa hapa nimekazwa namna hii. Yule akasema siwezi kurudishia shilingi 5 bana, wewe gonga choo, toa mwenye ako ndani. You guy nishaweka ngumi hivi.
Unagongewa.
Nishaweka ngumi, unajua mlango inafunguka na ndani. Nishashikilia na ngumi.
Una ka balance.
Yani Fist of Fury.
Nimekabala. Nasikia nduku unatoka ama utoki? Unakunya nini huko? Guy na gurumu, ngoja. Ngoja pesa yangu ishe.
Hakutoa lazima kunya shida zangu. Yeah.
Ah, you guy ilibidi nimetoka. Juu alipata support hizo raya zingine zimepay.
Mm.
Kaja tutavunja mlango nani? You guy ni kama
Na kwani shida tumbo ilikuwa nini?
Eh? You guy tumbo yangu inakuanga hivyo jo.
Kwani uko umeishia hapo ndani?
Tumbo yangu inakuanga hivyo jo. Lazima jo nikate weight after 2 days.
Mm.
One big one you guy ya kutuli.
Mm.
2 days.
After 2 days. Nikikula ugali leo, kesho jioni nakata weight nikishakula.
So 24 hours unatembea nayo.
You guy tumbo yangu ni special, eh? Digestion yangu ni pole pole you guy. Digestion yangu ni pole. Unajua nimekula vitu mingi you guy. I think tumbo yangu ilifika mahali inanga haraka na kusiaga. You umekula mtura, iko unhygienic you guy. Ingine ni ya paka.
Mm.
Tumbo iko like, hey, jameni jana tulipewa nguruwe, leo tunapewa paka.
Mm.
So inasiaga pole pole.
Yeah.
Inasiaga pole pole.
Oh, vetting ni refu.
Vetting ni refu. Vetting ni refu sana. But kananukaga hivyo mpaka wa leo bado kuna raya zinaenda kwa hizo choo. Choo zenye ziko directed kwa river. Na hizo zinakuanga always ziko na line.
Yeah. Kuzira yetu tunaijuaga na kitu moja. Hata hapa studio jo ikiamwanga kwenda kwa choo inakuanga jo, kwanza hii anuteta tu ira ikiingia jo.
Mm. Mm. Sasa hiyo ni game inaanza in the next eh.
Yeah.
Hata ndio maana wanasemanga like msishangae kwa nini tumeappear with different clothes.
You get. Yeah, ira ya uishi.
Half an hour you guy.
Eh?
'Cause kama ulikuwa unaishi kwa choo before like smartphones.
Mm.
You get the amount of kuishi kwa choo ile utaishi siku za smartphones you get.
Mm.
Oh, mi sinaga hiyo biashara ya kuangalia simu kwa choo.
Mm.
Ni strictly business you guy.
Mm. Mm.
Strictly intestines. Juu lazima ukakaze. Juu intestine unajua zimeanzia hapo, unakakaza you guy, unasikia kana move all the way down you guy.
Get
Ni you guy.
Janzi hapa.
Ni process, ni process.
Yeah.
Ni process. Sasa kama biashara ya masimu kwa choo.
Eh.
Sasa kama biashara ya masimu kwa choo.
If you're looking for me, let me drop this shit first.
Mm.
Eh?
Hata inangi na ngepa, ushai notice?
Yeah. Oh.
Kishakavua hivi.
Zote. Kuna raya fulani nilifundishaga hizo vako Githare.
Mm.
Ananiambia unajua choo, wazungu wanatumianga choo kutuliza mawazo.
Mm.
Yeah.
Oh, ni ukweli?
Yeah, you are guy.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria anafanya guesswork you guy.
Hata sisi in some way kuna time unaingia tu kwa choko tu, can't deal with this other shit.
Eh?
Naingia tu pale jo unatulia uko iko nana.
Mm, mm.
Alikuwa buda fulani alikuwa ananiambia unajua wazungu wanaheshimu sana choo.
Yeah.
Sisi wa Afrika ndio hatuna hiyo heshima.
Mm.
Unapata watu wanachafua mpaka choo. Mzungu lazima akae kitu kama hata anafikiria siasa pale ndani, akitoka ako na idea.
Mm.
Let me go colonize Africa. Si ati hizi raya zinakuwaga na idea zingine za nguvu. But sasa ikikamtu hizi choo za national park, wewe unaweza zitumia? Yeah.
Zi. Kwanza unajua kama uko na unapata haja kubwa you guy kwa national park. We ni psychopath you guy.
Yeah.
Unajua pia nini ndesho na danger hazijaipelekana.
Yeah.
Ndio maana unasikianga msi ako scared shitless. Mm? You guy ukitet niko wild in the park you guy. Haja kubwa is the last thing you guy. Hata kunyora you guy. Ukifeel kunyora na uko kwa park, you guy unajiendea. Yeah.
Yeah, like
Iko unataka kutolea ondeki deki.
yeah.
Unajua tena ondeki atakai kuona kitu ina swing.
Alafu unajua you can never write Ondiek without Deki. Una need hizo letters, unajua kuandika hiyo word ja.
You guy you guy unaanza kunyora unasikia watu wanacheka huko you guy.
Fisi ja.
Mm.
Alafu unajua fisi huanzaga na hizo soft parts ja.
Oh, inaanza na Waja,
Yeah.
So itaanza na deki, alafu ikikula hiyo unajua si ati inakudedisha. Kulanga tu deki ile time unapiga nduru, ngee, inachi tu. Iko tu pale tu inabonga kijaka na wewe Dominion Marchiat. Ga inamaliza jo inakujia.
Ai, ai, ai.
Yeah, hizo ma wild animals waga ni serious.
Hata kutoa nguo you guy. Wacha hata nini? Wacha hata kukata weight. You guy hata kutoa tu kuloosen your clothes. Kutoa belt.
Kwa park.
Ni serious you guy.
Kwa park naye ni noma.
Mm. Ile unaendanga kama kiatu yako uko sure. Laces ziko Fully tied.
Mm.
Yeah.
Kama ni trao jo haianguki. Eh? Haujavaa kitu baggy. In case kanuke, you guy. Sasa tumeenda kunukisha.
Na. Sio mwenyewe pia umeenda kunukisha.
Mm.
Yes, sio nasema sasa tunaenda kunukisha.
Yeah, cha.
Kwa park you guy.
Azi.
Unajua, huh?
Unakuanga ready?
Si unafanya animals ziko zile
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah, unajua animals zinakuona zinasema the way they act like their shit don't stink.
Yeah.
Yeah, unajua vile sisi tunakuwaga hapa nje tunajichocha.
Alafu
Mm.
Alafu kuna animals kaa nyuki, you guy. Zinakuanga attracted to carbon dioxide.
Mm.
Sijui kama iko kwa nini. Iko kwa ndesho, eh? Ama ni methane.
Yeah, I think methane.
Lakini kosi combination, you guy.
Mm.
So cause nyuki uki nini, uki breathe out the gas that you breathe out inajuanga that's danger.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
Inaanza kuattack tu.
Mm. Mm.
Oh.
Mm. Mm.
But yeah.
You guy. Alafu inapata the part yenye ina emit danger, you guy iko exposed.
Ina deal nayo vizuri. Si ndio saa lazima tuulize hii raya ya kawaida.
Huh?
Iki after kuishi Mathare hii time yote, uzaenda tu kwa national park tu hivi na ushonde.
Yeah. Mm. Mm. Ah, siwezi.
Kwa hiyo choo, kwa choo za Alfred.
Siwezi. Mm, hapana. Najua itatengenezwa.
Uko tu, buda ni aje, wacha ninge kwanza kama mtu alafu nitoke.
Ah, ah.
Nichape hatua moja mbili.
Yeah, acha tu niingia hapa.
Ah, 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 ah.
Ni monchoki.
Hizo hizo wacha tu mtu ajibambe ye na raya zake. Mimi personally siwezi. Siwezi risk life hivyo, you guy. Siwezi risk because unajua kwa park kuna wanyama wale wanakuanga risky sana.
Kinya mjuagi vile mi ni mtiaji jo.
Mm,
Mi ni mtiaji, niambia mi nataka kulamba raha matako ya hii serikali.
mm,
So naweza itwa like, Mwafreeka, we want you on this think tank for the launch of the toilets.
mm,
Niko like, yes, this is a very good idea.
mm,
So now I was thinking for the launch, we should have Otile Brown, we can have Sauti Sol, and to close it all off, we have Juliani.
mm, mm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.